NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Changamoto ya uchafuzi wa kelele na mitetemo kwa sasa hivi kwa nchi yetu, hasa kwenye miji mikubwa, imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Ndio.
Na maeneo ambayo mengi ambayo yanazalisha kelele unakuta ni maeneo ya starehe kwa maana ya baa na maeneo ya nyumba za ibada.
Mm.
Na zenyewe tumepokea changamoto nyingi sana. Na changamoto kubwa, kwa nini huko kunalalamikiwa zaidi, ni kwa sababu ukiangalia swala zima la mipango miji, kwamba umejenga nyumba yako hapa ni eneo la makazi, mtu hapo jirani nyumba yake anageuza inakuwa kanisa au inakuwa nyumba ya ibada.
Mm.
Kwa tayari anaanza kusali ndani ya eneo la makazi. Au ilikuwa ni nyumba, mtu hapo pembeni kafungua baa, tayari anaweka mziki. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa changamoto yetu kubwa, kwa sababu hivi vitu kwa maana baa na nyumba za ibada ziko katikati ya nini? Ya makazi ya watu. Kelele yoyote kizidi kiwango au kipigwa katika mazingira ambayo sio wakati husika, yanasababisha kero kwa mtu anayesikia, lakini pia yanasababisha ulemavu wa usikivu, kwa maana ukiziwi.
Ndio. Mm. Ehe.
Kwa hiyo kuna muda gani kelele inazalishwa, mazingira gani. Kwa mfano eneo labda ni la hospitali, kukawa na kelele, hata kama kelele itakuwa ni kiwango kidogo sana, then tayari wagonjwa na nini watakosa usumbufu, watakosa ule utulivu.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini pia hiyo kelele ikizidi, kwa mfano chukulia mtu ambaye ni DJ kwa mfano, ambaye muda wote katika yale muda ambayo anakuwa kazini anakuwa anasikia kwa sauti kubwa, pia na yenyewe inamsababishia usikivu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu namuita, ukimuita Bernard hawezi kusikia mpaka upaze sauti kubwa.
Eh. Mm.
Sasa huyu tayari ni mlemavu, huyu tayari ni mgonjwa, kwa maana kwamba yeye ameshafanya nini, ameshaathirika. Sasa kuna hizo athari za moja kwa moja kama hizo, lakini mtu anakuwa pia kuna haka katamaduni kwa vijana wanatembea na headphone masikioni, na yenyewe sawa, yeye hasumbui wengine, lakini yeye mwenyewe anapata ule ulemavu wa usikivu, na wengi utakuta huwezi ukamwita kwa sauti ya kawaida akasikia.
Eh. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo madhara yake yako hivyo. Lakini madhara mengine, hebu fikiria ni eneo la shule, watoto wanataka kutulia kusoma, halafu kuna mziki mkubwa.
Ndio. Mm.
Kwanza mziki wenyewe utamvutia ausikilize mziki kuliko kusoma.
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini la pili linamsababishia usumbufu. Tuna wazee kwenye mitaa yetu, tuna wagonjwa wa mahospitalini na wa majumbani ambao wenyewe wanahitaji muda mwingi wa kufanya nini? Wa kupumzika. Tuna watoto, mtoto anatakiwa kulala muda mwingi kuliko sisi. Ukiangalia sheria imeseti viwango vya kelele bila kujali zinasababishwa na nini.
Mm.
Whether inasababishwa na bodaboda, inasababishwa na mziki, inasababishwa na ibada zetu, vyovyote vile sheria imeweka viwango.
Mm.
Na utakuta hivi viwango kwa muda wa mchana na usiku vinatofautiana. Mchana utakuta kiwango ni kikubwa, usiku kinapungua. Sasa ukiangalia kiukweli tu katika kaguzi na tafiti tulizozifanya kama baraza, maeneo mengi unaenda unakuta decibel, maeneo ya makazi unapima unakuta decibel mpaka 80, 90 mpaka 100.
Changamoto.
Na ukienda ikishafika hiyo 100, hii moja kwa moja inaenda kukuletea ulemavu kama nilivyosema. Yaani hicho ni kiwango kikubwa sana cha kelele ambacho kinaweza kukupelekea kuwa mlemavu wa usikivu.
Ndio.
Tumeshafanya kaguzi zisizopungua 50, 60.
Ndio.
Katika hizo kaguzi zote hakuna eneo ambalo tulikutana na viwango vya kelele vinafuata sheria.
Mhm.
Changamoto kubwa kwenye maeneo ya starehe ni kwamba zamani tulikuwa na maeneo unaenda kununua, unaenda kuburudika mziki, night club, kwamba unaenda kwa ajili ya kucheza mziki.
Ndio. Ndio.
Na kuna maeneo yalikuwa unaenda kwa ajili ya kunywa pombe, bar.
Ndio.
Sasa hivi tumechanganya, kwa maana pombe na mziki vyote vinapatikana sehemu hii moja.
Moja.
Na ndio maana unakuta sasa hivi open bar zimekuwa nyingi.
Ehe. Mhm.
Badala ya, kwa maana ukiangalia sheria inataka hizi bar night club ziwe hazitoi sauti nje, zina sound proof.
Zina soundproof, ndio.
Lakini sasa hivi zimekuwa open bar. Lakini hizo open bar bado ziko kwenye maeneo ya nini? Ya makazi. Hilo ni changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili ni mipango miji.
Mhm.
Kwa maana kwamba makazi yetu au ardhi yetu tumeipanga kwamba eneo hili linatakiwa litumike kwa shughuli fulani. Sasa kushindwa kusimamia mipango miji au kuzuka kwa makazi holela, Unakuta kwamba eneo hilo ni makazi, eneo hilo hilo kuna open bar, eneo hilo hilo kuna nyumba za ibada.
Mm.
Sasa zote mwisho wa siku zinazalisha nini? Zinazalisha kelele. Pia swala la usimamizi, labda niseme wanaotoa vibali kwenye hizi kumbi za starehe zimegawanyika kama maeneo matatu au manne. Kuna serikali za mitaa, kwa maana halmashauri, wana afisa biashara anatoa kibali, anatoa leseni.
Ndio. Mm.
Kuna afisa utamaduni anatoa leseni.
Eh.
Kuna wenzetu wa BASATA wanatoa leseni.
Ndio.
Lakini ukienda pale kaguzi zote tulizozifanya wote wana leseni. Yaani kwa maana kwamba yuko pale kihalali. Na unaweza kukuta mtu kabisa amepewa leseni A, ambayo leseni A inasema ni ukumbi wa ndani na uwe na sound proof. Lakini amepewa leseni A na yuko kwenye open bar. Kwa hawa wengi huwa tumeshawapa wengine fine, wengine tumeshawafungia, wengine tumeshawapa muda, wamefanya commitment ya lini lini wataweza kurekebisha mambo yao. Lakini sasa ninachokuja, je, ule utiifu kwamba sasa okay, nimeitwa, nimejicommit kwamba nitafanya hiki ndani ya muda fulani. Je, ana commitment ipoje? Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tupo nayo, ndio maana tumesema tutoke tuweze kuongea na wengi kwa pamoja. Kwa hiyo tufike sehemu sasa kila mmoja awajibike kwa nafasi yake, kwamba mimi niliotoa kibali, kama ni Kayombo nimetoa kibali bila kujiridhisha na mazingira, niwajibike.
Uwajibike.
Alopewa kibali kama alidanganya na yeye afanye nini?
Awajibike.
Awajibike. Kila mmoja awajibike. Kama wewe umetoa kibali na umeweka masharti pale kwamba kelele isipigwe, si ni kibali chako, umeweka masharti, kasimamia masharti.
Ndio. Eh.
Na sisi NEMC tutasimamia masharti, na wengine na wengine wote tukisimamia masharti, naamini tutafika sehemu sahihi.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.